Ili Abrahamu aitwe baba wa imani, kuna mambo yalipimwa ndani yake na Mungu. Kuna level Mungu ili akuvukishe, kuna vitu anavitaka kwenye maisha yako, kuna vitu anavitaka. Sio tu utaomba kesho na mambo yanaonekana. Nifungulie kitabu cha Yohana 12 mstari wa 24. Alafu kabla sijafungua kitabu cha Yohana, tukisoma kitabu cha Mwanzo 12, nadhani mliokuwa Ijumaa tulisoma andiko hili. Abrahamu, jambo la kwanza, Abrahamu aliambiwa atoke, atengane na ndugu zake na atoke katika nchi yake. Sasa hili swala analoambiwa Abrahamu linahusu vile vitu vinne nilivyotamka pale nyuma. Linahusu vile vitu vinne. Kwa sababu moyo wake Abrahamu katika nchi bado ulikuwa umekamatwa na vile vitu vinne ambavyo nimefundisha pale nyuma. Sasa Abrahamu anaambiwa atoke hapa kwa sababu hapa mahali hivi vitu vinne vinazuiliwa kumpa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia atoke. Ukisoma Yohana 12 mstari wa 24.
12:24 maandiko yanasema, Amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
Aha. Aha. Chembe ya ngano isipoanguka ikafa,
hukaa hali hiyo hiyo peke yake,
kaa katika hali ile ile. Amen.
bali ikifa hutoa mazao mengi.
Amen. Anasema chembe ya ngano isipoanguka ikafa, anasema ikaa katika hali ile ile. Yesu anakuambiaje? Anakuambia kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Sasa kumbe ukipeleka upendo kwa wanadamu, akili kwa wanadamu, chembe ya ngano haijafa. Ukipeleka upendo kwenye mali, kwenye vitu, chembe haijafa. Amen. Anasema kwa kuwa chembe haijafa, anasema unakaa katika hali ile ile. Mbingu inakuzuilia baraka kwa sababu kuna mbegu hazijafa. Mbingu inashindwa kuleta uzao katika maisha yako kwa sababu kuna vitu havijafa, na Mungu hawezi kukubariki kama akili ya dunia haijakufa. Jamani, si tunaelewana vizuri? Haubarikiwi kwa sababu unaomba sana. Haubarikiwi kwa sababu unatoa sana. Kuna vitu Mungu anataka vife katika moyo wako, na Mungu anasema visipokufa, anasema kuna kitu kinazaliwa. Naomba muelewe sana Mungu anachokisema. Abrahamu alikaa katika nchi hii, katika nchi hii na katika ardhi hii. Abrahamu alikaa na mke wake, walikuwa tasa siku nyingi, na Mungu hakuweza kuleta chochote katika nchi hii. Kuna vitu Mungu alitaka vife, alafu kisha adhalishe vya kwake. Akamwambia uhusiano wako na ndugu zako lazima ufe, lakini pia uhusiano wako wewe Abrahamu na marafiki na ardhi yako lazima ufe, kwa sababu hii ardhi imechukua sehemu ya Mungu na ili eneo limechukua sehemu ya Mungu. Sasa toka, usiniambie nibadilishe. Amen. Usiniambie nigeuze. Amen. Nakumbuka kuna somo nafundisha, huwezi kugeuza jiwe kuwa, sio kila kitu Mungu ukimwambia badilisha anabadilisha. Ndio maana kuna ukiona unaombea kitu kinakataa, wewe jiulize tu, hiki hakitoki kwenye nyumba ya baba, hakitoki mahali ambapo Mungu amesema nitoke. Amen. Kuna vitu vingine ni vya shetani. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubadilishia wala hawezi kukujibu. Amen. Namba mbili, tunaona Sara alikuwa tasa, hakuweza kuwa na mtoto. Na ndio hapo niliposema kwamba Mungu alipima vitu kadhaa ndani ya moyo wa Abrahamu. Kipimo cha pili, Mungu alimfanya mke wake kuwa tasa, lakini pia alipima, je, Abrahamu atalalamika juu ya Mungu kwa sababu ya huu tasa uliopo kwa mke wake? Lakini pia Mungu hakuruhusu chochote kizaliwe katika nchi ile. Je, kwa muda huu Abrahamu aliokaa, je, alikuwa na muda wa kulalamika? Namba tatu, tunaenda haraka haraka kidogo. Namba tatu, kuna kitu ambacho Abrahamu alikuwa nacho. Nasema Mungu alipima upendo wake, alipima kwa vitu vitatu. Namba tatu, sadaka. Abrahamu alikuwa anatoa sadaka kila kitu kinachozaliwa kwenye maisha yake. Alikuwa na tabia kutoa sadaka kila mahali, kila kitu kinachozaliwa au kila mahali anapoweka. Najua alikuwa ni kama mtu ambaye anahamahama kama Wamasai. Sasa pale mahali anapokuwa anakaa alikuwa na tabia kutoa sadaka kila mahali anapoingia, kila mahali anapoingia. Unajua kuna wakati unapohama nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Amen. Yaani maisha ni ajabu sana. Mambo ya kuhamahama kwenye nyumba za kupanga.
Unahama hii unaenda ile. Amen. Unaujue maombi ya kuomba, kwa sababu pale unakutana na madhabahu za giza, na usipoomba watakuja wachawi, watakutolea sadaka, watakuharibu. Utashangaa tu, mbona nilikuwa nakaa kule kulikuwa kuna shida, mbona hapa kuna shida? Na shida hiyo ipo kiroho. Abrahamu alikuwa makini sana kwenye eneo la utoaji wa sadaka, kwa sababu alikuwa anamzuia adui kumpa nafasi katika lango lake la kiroho. Lakini nataka nikwambie hapa kwenye sadaka, Abrahamu alikuwa makini sana kwa kila kitu kinachozaliwa au kufanya agano na Mungu karibu kila wakati. Amen. Andika, ili vitu vya Mungu vizaliwe, haviwezi kuzaliwa ovyo ovyo. Kuna utaratibu. Ili vitu vya Mungu vizaliwe, haviwezi kuzaliwa ovyo ovyo. Kuna utaratibu wa kuzaliwa kwa hivyo vitu vya kimungu. Sio ndio maana kuna wengi wanaomba wanaojibiwa ni wachache. Kuna utaratibu. Na utaratibu ambao Mungu ameuweka, na usipotembea kwenye huo utaratibu unaweza ukazunguka sana kwa manabii, ukaomba sana na kabisa nafsi yako itakwambia hayo maombi haujibiwi na Mungu hawezi kusikia. Utaratibu. Mungu alimpa utaratibu Abrahamu, asingeufuata hakuna baraka. Amen. Na wewe akisha unasoma maandiko matakatifu uyasikilize sana, ufuate utaratibu ambao Biblia inakuelekeza. Nisomee Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mwanzo 15:1 mpaka 4. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu,
Katika njozi, usiogope Abrahamu,
mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndio.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto,
Utanipa nini nami naenda zangu sina mtoto?
na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Abrahamu akasema, Kuna mtoto amezaliwa katika nyumba yangu, basi ndio huyo hawe mrithi wangu.
Mstari wa 4. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi,
Akasema, huyo hatakurithi,
bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye.
bali atakayetoka katika viuno vyako huyo ndiye atakaye kurithi. Amen. Endelea kusoma.
Mstari wa 5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Amen. Inatosha. Naomba usikilize sana haya maneno ambayo Abrahamu aliyazungumza hapa. Ni kwamba Abrahamu ilifika wakati akamuuliza Mungu ya kwamba vitu, mimi sina mtoto, alafu kuna ahadi umeziweka kwangu, je, haziwezi kuzaliwa kwa wengine ama kwa mtu mwingine? Nimesema vitu vya Mungu havizaliwi ovyo ovyo. Mungu akamwambia, hivyo vitu ambavyo nimekuahidi sharti lazima vizaliwe katika viuno vyako. Amen. Lazima vizaliwe wapi? Kwako. Amen. Ngoja nikwambie kitu hapa ili unielewe vizuri. Yaani kama Mungu, amen, anajenga uhusiano na wewe na ameweka agano na wewe, naomba ujue ya kwamba sio kila mtoto utakayemzaa Mungu anamhitaji. Amen. Halo. Tunaelewana vizuri? Kama ni jambo jipya. Sio kila mtoto utakayemzaa Mungu anamhitaji. Naomba hilo ulijue. Hasa mtoto ambaye pengine utamzaa nje. Amen. Tunaelewana vizuri? Sio kila mtoto ambaye utamzaa Mungu anaweza akamhitaji. Sikiza hapa, anasema sitafanya agano na mtu mwingine. Amen. Sitafanya agano na mtoto wako yoyote. Nitafanya agano na mtoto utakayezaa na nani? Na Sara. Amen. Sasa msikie hii story vizuri. Tuko pale kwenye sadaka. Amen. Tuko pale kwenye sadaka. Bado hajatoka. Nisomee katika kitabu cha Warumi 9 mstari wa 13. Uone jinsi Mungu anavyokataa watoto fulani hapa. Anakuambia kabisa siwataki. Warumi 9 mstari wa 13.
Andiko anasema, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia.
Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimefanyaje? Nimemchukia. Kuna watoto Mungu amewachukia. Amen.
Tunakubaliana au hatukubaliani?
Bali.
Eh? Ukisoma Zaburi ya 58 mstari wa 3 anasema wasio haki wametengwa tangu kuzaliwa kwao, tangu walipokuwa tumboni wamepotea na wakisema uongo. Sikiza, kuna watoto Mungu amewakataa na hawahitaji. Leo utaelewa vizuri sana hapa. Amen. Amewakataa na hawataki. Sasa mimi naomba nikwambie kitu. Ikiwa Mungu ameweka ahadi kwako, naomba niambie 17, mstari Mwanzo 17, 17 mpaka 21. Tutasoma kitu hapo. Ikiwa Mungu ameweka ahadi kwako, amekwambia kuna vitu nataka vipite kwenye maisha yako, kuna vitu Mungu anataka apitishe kwenye maisha yako, ama kuna vitu Mungu anataka vizaliwe katika maisha yako, au kuna vitu Mungu anataka vizaliwe katika nyumba yako. Swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza, mimi na nani tutazaa hivyo vitu? Usifikiri tu kuvizaa, au usifikiri tu kila mtu unaweza kuzaa naye hivyo vitu vya kimungu. Nani ambaye anatakiwa kuwa sehemu ya mimi? Sikiza, utakaowaingiza, utakaowaleta ni wewe utawaleta. Amen. Utakaowaingiza, rudi kwa aliyekuambia kuna vitu nataka uzae. Uwe makini sana. Ndio maana unaweza kukuta kila unapolazimisha kufanya kitu cha kimungu hakiendi. Kwa sababu gani? Ukurudi kumuuliza ya kwamba hiki unachotaka kizaliwe, ulitaka nizae na nani? Amen. Hiki unachotaka kizaliwe, ulitaka nizae na nani? Si anaomba hapa, anasema Mungu basi hiki kitu kizaliwe kwa fulani. Mungu akamwambia sitaki. Mimi nakwambia kitazaa wewe na Sara. Amen. Sasa hebu sikiliza mstari 17, 17. 17. Wewe makini. Yaani tafadhali Mungu simchukulie kawaida. Amen. Naomba uwe makini, naomba uwe makini, Mungu akupe akili za kutosha. Amen. Mungu akikuahidi kitu, omba akuonyeshe unaotakiwa kuzaa nao. Akikupa huduma, onyesha Mungu akwambie unaotakiwa kuzaa nao katika hiyo huduma. Amen. Si aliambiwa atoke katika nchi ya Kanaani? Atoke katika nchi ya nani? Alipotoka, eh? Alipotoka, alitoka na kina nani? Kwanza Mungu alimwambia atoke nao watu. Nini kilishia mbele ya safari? Si waligombana? Abrahamu alikuwa anapenda ugomvi? Hapendi. Alitanguzana na watu ambao wanapenda ugomvi. Amen. Akatembea na watu ambao wanaweza wakapigana. Vitu vya Mungu pia vikazuiliwa vikuzaliwa. Amen. Mpaka wale watu walivyotoka ndio malaika wakaja. Kwani malaika walikuja hawa jamaa wakiwepo wale wanaogombana gombanaga wale? Kuna wakati mwingine ukiwepo na watu ambao wanagombana gombana, pia una neema ya kukutana na malaika. Malaika waje mpaka hao wanaogombana gombana watoke. Amen. Sasa hebu tusome kitu fulani hapa, mstari wa 17, sura 17 mstari 17 mpaka 21. Jamani, mnanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa hebu sikilizeni utamu huu hapa.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni.
Akasema moyoni,
Je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Mtu wa miaka 100 atazaa mtoto?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Atazaa.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ndio.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka.
Akasema, Na utamwita jina lake Isaka.
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Ndio.
Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha nami nitamuongeza sana sana.
Ndio.
Atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Nataka ujifunze kitu ambacho Mungu anakizungumza kwa habari ya Ishmaeli. Yaani anasema ya kwamba mimi sitafanya agano langu na nani? Na nani?
Na Ishmaeli.
Sitafanya. Yaani Mungu anakataa. Anasema mimi sitafanya. Hata kama uniombe kiasi gani, sitafanya agano na Ishmaeli. Mungu anamwambia, ila nitafanya agano na Isaka. Sasa inabidi ujiulize, kuna nini Mungu anakiona kwa Ishmaeli na kuna nini Mungu anakiona kwa Isaka? Ishmaeli ni matokeo ya nani? Ishmaeli kwenye maisha ya Abrahamu sio matokeo ya nani? Ya Mungu. Ni matokeo ya mawazo yao. Umeelewa? Sasa nataka nikwambie hivi, Mungu anavyokuita ama Mungu anavyokukaribisha kwake, kuna vitu ambavyo unavyovizaa kwa matokeo yako na sio kwa matokeo ya Mungu. Amen. Ni ngumu Mungu kuweka agano kwenye hivyo vitu. Na tena si unaona kimezaliwa hapa.
Ni nani kazaliwa? Isaka. Nani? Ishmaeli. Anasema sitafanya agano naye kwa sababu kwanza chanzo chake sio sauti yangu, sio maelekezo yangu, wala sivijui. Ndio maana sasa anasema nimemchukia Esau, nimempenda nani? Yakobo. Nina sababu zangu. Kuna roho ninaiona nyuma ya Yakobo na kuna roho ninaiona nyuma ya nani? Ya Ishmaeli. Kwa hiyo usinilazimishe kuweka agano. Sitaweka agano langu. Mungu anakataa. Sasa sikiliza, kuna aina ya watu ambao wewe unaowakaribisha katika maisha yako, Mungu hataweka agano na wewe. Hata kama ukaishi nao mpaka unakufa, mtaishi nao hivyo hivyo. Sikiliza, kuna kitu hapa Mungu anasema. Anasema huyo Esau, kitu huyo nani? Ishmaeli, kitu ambacho nitakachokifanya kwake, taarifa ninayokupa, sitampa agano, ila nitambariki tu, nitamsaidia. Amen. Kwa sababu ni binadamu. Nitafanyaje? Nitamsaidia. Amen. Kuna watu ambao Mungu hawezi kufanya agano nao. Hata kama akisema sisi ni makuhani, nataka nikwambie kuna watu hawawezi kuwa makuhani hata kama wanataka uchungaji. Na tusidanganyane kupakana pakana mafuta. Kuna watu Mungu amewakataa, hawawezi kuwa makuhani na ana sababu zake. Hao watu hataki wawe makuhani. Amen. Kwa hiyo vitu vya kimungu vinapotaka kuzaliwa katika maisha yako, Mungu akisema kwamba kuna vitu nataka vizaliwe katika maisha yako, naomba ujifunze kumuuliza, unataka nizae na nani? Amen. Unataka hivi vitu vitokee nikiwa na nani? Kuna vitu havitatokea kama utaamua kuwaweka watu unaowapenda wewe, watu unaowajua wewe, watu unaowafikiria wewe, watu unaowataka wewe. Hakuna kizuri kitakachozaliwa. Ndio maana unaweza ukazaa mtoto. Kuna mchungaji mmoja mimi nakumbuka alizaa mtoto, mtoto ni mtundu, ni mkorofi. Yaani mpaka anatukana.